Awabariki na heri ya sikukuu. Kwa majina yangu ninaitwa Joyce Paul Kalinga, ni mshirika wa hapa Lighthouse. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza. Nitaanza mstari wa 5, nitaenda mpaka ule mstari wa 8, alafu nitaruka pale kidogo, nitaenda mstari wa 13 mpaka ule wa 19. Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 8, nitaruka nitaenda mstari wa 13 mpaka ule wa 19. Lakini ukipata muda naomba usome hii Samueli wa kwanza sura ya kwanza yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma. Lakini Hana kumpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Mstari wa 7. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo huyo mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Mstari wa 8. Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kuliko watoto 10? Nitaenda mstari wa 13. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi mpaka lini? Achilia mbali divai yako. Mstari wa 15. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Mstari wa 18. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukunjamana tena. Mstari wa 19. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye mwema, tunayo kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya kutukusanya tena asubuhi ya leo. Naomba ukalibariki neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kichwa cha somo ni kulingoja kusudi la Mungu. Ni kulingoja kusudi la Mungu. Kusudi ni dhumuni au ni kiini cha uwepo au sababu ya, au unaweza kusema ni lengo. Kusudi huwa linaanzia ndani, alafu baadaye linatoka nje na kuonekana. Kusudi na mpango ni vitu ambavyo vinakaribiana kwa karibu, lakini mpango wenyewe kazi yake huwa ni kusukuma lile kusudi ili liweze kuonekana. Na mpango huwa unaweza kubadilika. Endapo mpango wa awali unaweza kushindwa kusukuma lile kusudi lionekane, huwa unaweza kubadilishwa ukafanyika mpango mwingine wa kulisukuma lile kusudi. Lakini kusudi la Mungu huwa haliwezi kubadilika. Kusudi la Mungu huwa ni lazima litimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mambo machache ambayo tuende tuangalie ambayo tunapaswa kufanya pale unapolingoja kusudi la Bwana. Jambo la kwanza ni kusudi huwa halichelewi. Likichelewa ni kwa kusudi. Wakati unalingoja kusudi la Bwana, ujue kwamba kusudi lenyewe huwa halichelewi. Likichelewa ni kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza tulichosoma ile sura ya kwanza, ukiangalia mstari wa 5 mpaka ule wa 6, Biblia inatuambia kwamba Mungu ndiye aliyekuwa amemfunga tumbo Hana. Kwa kusudi la kuchelewa kupatikana kwa Samueli, ni Mungu ndiye aliyekuwa amemfunga tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi hapo unaweza kujiuliza, kwa nini Mungu alimfunga tumbo Hana asizae kwa wakati ambao Hana alikuwa anaomba mtoto? Lakini kuna vitu vingi, na pengine unaweza kujiuliza kwa nini kile unachokitarajia wewe kimechelewa na ikawa ni kwa kusudi. Kama ambavyo tulivyosema, unaweza kutarajia kitu kikachelewa kwa kusudi, lakini kuna vitu pia ambavyo huwa vinaendelea wakati unalingojea kusudi. Na jambo mojawapo ambalo huwa linaendelea wakati wewe unalingojea kusudi ni kwamba Mungu huwa anamwandaa yule mbeba kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati kuna kitu umekiomba unakitarajia kwa muda mrefu ukafikiri kwamba kimechelewa, kuna wakati Mungu anakuandaa kabla hujapata kile unachokitarajia. Ilimgharimu sana Mungu kumwandaa Hana ili aje atokee Samueli, na maandalizi yapo ya aina nyingi. Kuna wakati mwingine Mungu anakuangalia kwa sababu anakupenda sana, hataki ukae mbali na yeye. Anaangalia uhusiano wako kwamba kile unachokiomba kwa muda mrefu, kama akikupa sasa hivi, uhusiano wako wewe na yeye hauwezi kuendelea. Kile unachokiomba huwezi kupewa mpaka akutengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka akutengeneze ili akikupa uhusiano wako ubaki na Mungu. Na wakati mwingine kuna vitu vingi humo njiani. Unaweza kukuta labda kuna tawi la kiburi pengine. Mungu analikata lile tawi la kiburi, anaweka shina la unyenyekevu ili pale utakapo lile kusudi litakapopatikana kwako unyenyekee mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine Mungu anaangalia kwamba huenda unaweza ukawa mkali, maana tukisoma katika hii mstari tuliyosoma, Biblia inatuambia kwamba Penina alikuwa anamchokoza Hana, lakini hatujaona mahali Hana akijibu au akimtukana mke mwenzie au kumshambulia mke mwenzie. Kwa hiyo ilimgharimu Mungu kumtengeneza Hana ili atakapochokozwa na mke mwenzake asiweze kujibu kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukawa unaomba kitu kafikiri kimechelewa, kumbe Mungu anakutengeneza ili usiweze kujibizana na mapenina watakapokudhihaki, ili usiweze kushindana nao, uwe mvumilivu. Ndio maana tukasema kusudi huwa halichelewi, likichelewa ni kwa kusudi. Kwa hiyo Mungu anaweza akachelewesha kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mwingine Mungu anachelewesha kusudi kwa sababu anataka ukuu wake uongezeke. Ukisoma katika kile kitabu cha Kutoka, Mungu anamwambia wana wa Israeli, anamwambia Musa, nitafanya mapigo lakini Farao hata waruhusu ili ajabu zangu ziongezeke. Kwa hiyo unakuta Mungu alichelewesha makusudi mapigo waendelee kupigwa wana wa Israeli ili ajabu za Mungu ziongezeke. Kuna wakati Mungu anachelewesha ili ajabu ziongezeke. Ajabu namna gani? Kwa mfano, katika taifa la Israeli walishajua kabisa kwamba kuna mwanamke mmoja anaitwa Hana. Huyo mwanamke ni tasa. Huyo mwanamke ni mtu wa kulialiaga tu, akikaa na watu analia, hali chakula, ni mtu wa kufunga. Kwa hiyo ilikuwa lazima alipopata mtoto, taifa la Israeli walitaharuki, wakashangaa imekuwaje yule mwanamke tasa akapata mtoto. Ndipo ambapo Mungu anataka wakati mwingine ili ajabu zake ziongezeke. Pengine kuna kitu ambacho kinakusumbua na kuna watu wamezoea kukuona uko katika hali ya uhitaji, pengine ni mdhaifu, pengine ni binti hujapata mchumba, watu wameshatangaza kwamba huyu hawezi kuolewa kwa sababu wanazozijua. Pengine unaishi nyumba ya kupanga, watu wakahalalisha ile kwamba huyu hatakuja kujenga kwa sababu hali yake ni ya chini. Yaani vyovyote vile ambavyo mtu ambaye ni adui yako anaweza kaongea. Kwa hiyo Mungu anachelewesha pale utakapojenga ukasema nahamia nyumbani kwangu, lazima wale waliokuwa wanakuchokoza watataharuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima washangae kwamba imekuwaje amejenga, mbona huyu alikuwa hana kazi, mbona huyu alikuwa ni maskini, mbona tangia amalize chuo hajawahi kupata kazi. Kwa hiyo lazima wataharuki.
Kwa kuna wakati Mungu anachelewesha kusudi ili ishara zake na ajabu ziongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona kwamba huyu mwanamke naye alipopata mtoto watu wote walinyamaza kimya. Ndicho ambacho Mungu alikuwa anakitafuta, kwamba ikitokea atakupata mtoto wale waliokuwa wakimchokoza wakae kimya. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo linaweza likasababisha Mungu akachelewesha kusudi, ambalo ni kwamba Mungu anakupa kile ulichotarajia kwa muda sahihi. Kibinadamu unaweza kufikiri kimechelewa. Hana alifikiri amechelewa kupata mtoto, lakini ule muda ambao alikuja kuzaliwa Samueli ilikuwa ni muda sahihi wa Mungu Samueli kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kipindi ambacho ilikuwa wana wa Israeli walikuwa wanahitaji sasa waende kwenye uongozi mzuri. Ndio maana Samueli akawa ni mwamuzi wa mwisho. Baada ya yeye hakutokea mwamuzi mwingine, lakini akawa ni nabii katika taifa la Israeli, lakini pia akawa ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akawarejesha watu kutoka kwenye ile mifumo ya waamuzi wakaingia kwenye mifumo ya kumjua Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni kusudi la Mungu Samueli azaliwe kwa wakati ule. Ni vitu ambavyo vinachangia ukadhani kusudi limechelewa, japo linakuwa limekuja kwa wakati sahihi. Lakini jambo la pili, wakati unalingoja kusudi, imarisha uhusiano wako na Mungu. Imarisha uhusiano wako na Mungu. Ile Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 7, tumeona yule mwanamke, Biblia inatuambia alikuwa akikwea kwenda nyumbani kwa Bwana kila ilipofika wakati wa ibada. Kila wakienda wenzake nyumbani mwa Bwana, naye alikuwa anaenda anatoa na sadaka mara mbili. Anatoa ya kwake, anatoa na ya lile kusudi ambalo hata alikuwa halijui. Alichokuwa anajua alikuwa anajua anaomba mtoto, lakini alikuwa anamtolea yule mtoto ambaye hajazaliwa sadaka. Lakini hatujaona kwamba kuna mahali aliacha kwenda nyumbani kwa Bwana kwa sababu ana majonzi. Aliendelea kumtumikia Mungu, aliendelea kumwabudu Mungu, aliendelea kutafuta uso wa Mungu, aliendelea kuomba bila kukata tamaa, aliendelea kutoa sadaka. Pale unapopita kwenye changamoto, tunataka leo tujifunze kwa huyu mwanamke. Unapopita kwenye changamoto, usikae mbali na Mungu. Mungu ndiye mwenye jibu la kukupa kile unachohitaji. Hata kama kina Penina wataibuka, maana kina Penina wapo, hata kama wataibuka, lakini ukae karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke kila kichokozwa, na Biblia inasema alikuwa akienda kumwabudu Mungu, ndipo yule mwanamke alipomchokoza. Kwa hiyo hata akichokozwa alikuwa bado anaendelea kumwabudu Mungu, alikuwa bado anaendelea kumtumikia Mungu. Alijua ipo siku Mungu atatenda, alijua ipo siku Mungu atampa kile anachotarajia. Mapenina kazi yao huwa ni kukatisha tamaa. Unaweza kuwa kuna changamoto unapita, ni kweli unapita kwenye changamoto, lakini kila ujitahidi kwenda nyumbani kwa Bwana, yuko anayesema naenda nyumbani kwa Bwana kutafuta nini? Mbona pale anapohangaika hajavuka? Mbona kile anachokitafuta hajavuka? Anaenda nyumbani kwa Bwana kutafuta nini? Si bora tu amekaa kama sisi wengine. Ukikaa kuna mkesha unaenda, kuna mapenina wanaleta changamoto. Kama ambavyo huyu mama alipata shida kwa Penina. Kila akienda kwenye ibada ndipo yule mwanamke alikuwa anamchokoza, ndio Biblia inavyosema. Kwa hiyo na wewe yamkini kabisa kuna wakati unamtafuta Mungu, kuna watu wanainuka kukuchokoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unatoa sadaka, kuna watu wanainuka kukuchokoza. Wengine watasema anajipendekeza, wengine watasema labda anajifanya yeye ndio anazo kuliko watu wengine. Lakini kumbe wale ni mapenina wanaotaka kukukatisha tamaa usifikie kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huyu mwanamke tunaona anasema kila alipokuwa akienda nyumbani mwa Bwana ndipo yule mke mwenzie alikuwa akimchokoza sana. Kuna watu ambao hawapendi uende nyumbani kwa Bwana. Kuna watu ambao hawapendi umtumikie Mungu. Kuna watu ambao hawapendi ujitoe. Ndipo yule mwanamke alipomchokoza. Ina maana alikuwa hatamani aende nyumbani kwa Bwana. Angekuwa labda amemuona amepoa, wakienda kumwabudu Mungu, yeye anakaa tu anatulia, pengine anahisi asingekuwa na shida naye sana. Shida yake kubwa ilikuwa ni ili amkatishe tamaa yule mama aendelee kusikitika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo ukikutana na watu wa aina hiyo, ujifunze kwa habari ya huyu mwanamke kwamba huyu mwanamke haikumpa shida hiyo, aliendelea kwenda nyumbani kwa Bwana hata kama alikuwa akiumia, hata kama alikuwa akipata shida. Kwa maana ukiwa nyumbani kwa Bwana ndipo kuna jibu. Jaribu ulilonalo haliwezi kuwa kubwa kumshinda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu ulilonalo ni dogo sana, na Hana alijua kwamba jaribu nililonalo haliwezi kumshinda Mungu. Ndio maana aliendelea kwenda nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama alikuwa ana maumivu, huyu mama alikuwa anateseka, huyu mama alikuwa kama mtu mwingine angeweza kuwa amekata tamaa, lakini yeye hakukata tamaa, akaendelea kutumika nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia unapoendelea kutumika nyumbani mwa Bwana, hata kama una changamoto, Mungu anakupa ulinzi. Ndio maana unamwona Penina hakumdhuru Hana. Penina alishia kuongea, Penina alishia kumtukana, Penina alishia kumchokoza, lakini hakumdhuru. Kwa hiyo kuna ulinzi, hata kama unajaribu na pita nalo, kuna ulinzi Mungu anakupa wakati unaendelea kumtumikia Mungu. Vinginevyo angeweza kumfanya chochote akampoteza yule mwanamke, lakini Mungu alikuwa anamlinda, alikuwa anamlinda huku anamwandaa, alikuwa anamlinda huku anamwandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilimgharimu Mungu kufika mahali Hana anaomba mtoto mmoja tu. Kumbuka mume wake Elikana anamwambia yeye ni zaidi kuliko watoto 10. Kwa hiyo mama alikuwa na watoto wengi sana huyu Penina. Lakini Hana akasema naomba mtoto mmoja tu, naye nikimpata ninakutolea wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilimgharimu sana Mungu kumtengeneza Hana ifike mahali aseme nizae tu, lakini mtoto mwenyewe hata nisipokaa naye nimtolee Mungu mwenyewe maadamu niwe nimezaa. Haikuwa kitu cha rahisi. Wengi angetamani aombe apate watoto 20 ili ashindane na mke mwenzake. Ndio maana tunasema huwa kuna kipindi cha Mungu anakutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji kuimarisha uhusiano wako na Mungu. Lakini pointi yetu ya tatu, mshirikishe kuhani hitaji lako. Mshirikishe kuhani hitaji lako. Tumemsoma huyu mama ile mstari wa 15 mpaka ule wa 16. Tumeona kwamba kuhani Eli alimkuta akiomba, lakini midomo yake ndio ilikuwa inaonekana kama naomba, hakuweza kutamka. Kuhani Eli alipofika akafikiri amelewa divai, akamwambia utakuwa mlevi mpaka lini? Achilia mbali divai. Lakini nahisi atakuwa alimpokea kwa sababu kuhani Eli alikuwa ni baba. Alafu akamkuta mwanae akategemea kwamba amelewa, akamwambia utakuwa mlevi mpaka lini? Ilikuwa kidogo ni mtihani kwa Hana. Nilijiuliza nikasema, kama ni mshirika wa leo, umekuwa unaomba, umefunga, najua kabisa umekuja kwa ajili ya kukutana kuomba, alafu anakukuta unabubujika, labda askofu hapa anakukuta unabubujika, alafu anakwambia utakuwa mlevi mpaka lini? Achilia mbali divai yako. Nikajiuliza nikasema, kwa mshirika wa leo sijui angefanyaje. Nahisi angejua mchungaji amekuwa kiroho, au pengine angepiga na simu kuwashirikisha ndugu na jamaa kwamba mchungaji hayuko rohoni, ameniambia mimi nimelewa, wakati anajua nipo kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu mama akajibu akasema, la sivyo bwana wangu. Akamwambia kinachomsumbua, akasema nina huzuni moyoni mwangu, akasema moyo wangu unaugua, nina tatizo, sio kwamba nimelewa. Mimi si mwanamke asiyefaa kitu, ila ni mwanamke mwenye huzuni, ila ninahitaji mbele za Mungu. Aliamua kumshirikisha kuhani kile kilichokuwa kinamsumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaamua kumshirikisha, akasema hata kama ameniambia ni, alijua hata kama amemwambia amelewa, kuna kitu cha ziada anacho yule kuhani kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati naangalia hapo nikashangaa, kuhani Eli akamwambia, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja ya yale uliyomuomba. Yule mwanamke akalipokea lile neno kama lilivyotamkwa. Baada ya pale akaondoka kwa amani. Maana ukiendelea ule mstari wa 18, Biblia inasema kwamba hakukunjamana sura Tena, hakufunga tena, akaenda akala. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki chakula walichokuwa wanakula kule Shilo, ambapo walikuwa wanaenda kila mwaka kumwabudu Mungu, ilikuwa ni baada ya ibada na kutoa sadaka, wanafanya sherehe, wanakula kule, wanafurahi, wanarudi nyumbani. Kwa hiyo ina maana miaka yote huyu mwanamke alikuwa wenzake wakifanya sherehe, wakila na kurudi nyumbani, yeye hali na hasherehekei kwa sababu amechokozwa na mtu mwenzake, kwa sababu ana jambo linamsumbua moyoni mwake. Lakini kwa mara ya kwanza tunaona baada ya Eli kumwambia aende kwa amani, akachukua ile neno, akaondoka kwa amani, akaenda kula chakula, hakukunja tena sura, akafurahi pamoja na wenzake kwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana alitambua ndani ya kinywa cha nabii kuna neno la ziada ambalo pengine yeye hakuwa nalo. Ndani ya kinywa cha mtumishi wa Mungu, ndani ya kinywa cha kuhani, ndani ya kinywa cha nabii wa Bwana, ndani ya kinywa cha mchungaji wako kuna kitu cha ziada ambacho wewe hauna. Na ndio maana Mungu amemweka pale makusudi ili kukutoa mahali fulani ufikie mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana unafunga sana, inawezekana unaomba sana, inawezekana Mungu anasema na wewe, inawezekana na kuna vitu vingi umeomba Mungu amekujibu, lakini kuna mahali mpaka kuhani akutamkie, akiisha kukutamkia unaenda kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinywa cha kuhani. Huyu mwanamke alijua hii siri, akamwambia, akasema, mtumishi, mimi japo nimeambia nimelewa, lakini ikabidi afunguke, amwambie kinachomsumbua. Hakutaka kubishana naye kwamba unahitaji mlevi wakati uko kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Akatamka, akamwambia kile kinachomsumbua, kwamba kinachomsumbua sio ulevi, hapa ninaomba tu, lakini na mahitaji haya na haya haya na haya na haya. Sasa mpendwa, usibebe mzigo wako mwenyewe siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unakutana na mchungaji akakusalimia, mwanangu unaendeleaje? Unasema niko salama tu. Mwezi wa kwanza niko salama, lakini kuna jambo linakusumbua. Mwezi wa pili niko salama, lakini kuna jambo linakusumbua. Huu mwezi wa 12 niko salama, lakini kuna jambo linakusumbua. Amewekwa kwa ajili yake, kwa ajili yako, mpe nafasi akutamkie. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Eli hatuoni kwamba akimwambia Hana piga magoti, ngoja tufunge pamoja, nikuombee sana. Yaani ile kutamka, akamwambia nenda kwa amani. Akaondoka kwa amani. Biblia inasema akaondoka akaenda akala, uso wake hakukunjamana tena. Ukiendelea ule mstari wa 19 anasema wakaenda wakasali nyumbani mwa Bwana. Baada ya hapo wakaondoka wakarudi kwao na mke wake. Bwana akamkumbuka. Yaani baada ya pale akapata ujauzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hutakiwi kukaa na mzigo wako mwenyewe, unatakiwa kumshirikisha kuhani. Mpe kazi afanye akuhudumie. Wakati mwingine wanakaa hawana watu wa kuhudumia au wanapata watu wa nje. Hana asingeweza kugundua hilo, pengine wangekuja watu wa nje wakatamkiwa jambo alafu likatendeka. Lakini akasema hapana, acha tu nimwambie, acha nimwambie kinachonisumbua siku zote. Acha hata kama ameniambia nimeelewa, lakini huyu ni kuhani wa Bwana. Hata kama ameniambia sihudhurii kanisani, lakini huyu ni kuhani wa Bwana. Hata kama nilisema kwa sababu sitoaji, lakini huyu ni kuhani wa Bwana. Hata kama huwa sifagii kanisa hapa nakasirika, lakini huyu ni kuhani wa Bwana. Ana kitu ambacho amekiweka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpe nafasi atamke kile ambacho Mungu ameweka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Naenda haraka haraka maana nimeshaambiwa leo ibada itakuwa fupi, kwa hiyo nakimbiza kidogo twende na muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia pointi yetu ya nne, kusudi linabebwa na mtu binafsi. Kusudi linabebwa na mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mifano mingi kwenye Biblia. Kwa mfano ukiangalia Musa. Musa ameitwa na Mungu, mke wake akamwacha na wakwe zake. Anaenda kuwatoa wana wa Israeli Kanaani. Anakuja nao mlima Sinai. Yaani mahangaiko yote ya pale katikati pale. Yuko peke yake na Haruni na wale wana wa Israeli. Baada ya kukaa Kanaani na mlima Sinai, baada ya kukaa mlima Sinai muda mrefu, ndipo Yethro mkwewe anamleta sasa mke wake na watoto. Musa akaanza kuwasimulia maajabu ya Mungu. Lakini kama Musa angeacha wana wa Israeli wakateseka jangwani peke yao, Ngoja kwanza niende nikamchungulie mke wangu, Mungu angempiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kusudi ng'ang'ana nalo mwenyewe, huwezi ukaenda ukajitetea mbele za Mungu ukasema kuna mtu aliyekuzuia. Hakuna mtu anayeweza kukusaidia kulibeba kusudi isipokuwa ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia habari za Ibrahimu, Ibrahimu yeye anaambiwa na Mungu amtoe Isaka. Kumbuka malaika wakati wanamwambia kwamba watapata mtoto, Ibrahimu alikuwa na mke wake, akamwambia mtapata mtoto. Lakini imefika anamtaka mtoe Isaka. Biblia inasema Mungu akaongea na Ibrahimu akamuita, Ibrahimu. Ibrahimu akasema ni mimi hapa. Akamwambia umtoe mwanao wa pekee. Tena akasema umpendaye. Ibrahimu akaondoka akataka kwenda kumtoa yule mwanaye. Inaonekana mke wake hakumshirikisha kwa sababu tumeona hata wamesindikizana pale, lakini hakuna historia ya kwamba yule mwanamke anajua, na hata Isaka hakujua kama anaenda kuchinja. Ndio maana alimuuliza baba yake akasema, baba, kuni zipo na moto upo, huyo mwana kondoo wa kuteketeza yuko wapi? Akamwambia Bwana atajitwalia, wewe tuondoke. Kumbe lengo aende akamchinje iwe sadaka ya kuteketeza. Alifikiria kila alichosema Mungu kwamba hiki Mungu amesema na mimi, na Mungu ananipima mimi, acha nianze safari niende. Akaondoka yeye kama yeye, mke wake pale halipo. Nakwambia kama Ibrahimu angeshindwa kutimiza lile Mungu alilokuwa anakusudia, asingekuwa na utetezi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikasema kuna wakati mwingine ushawishi unakuwa ni mzuri. Wakati mwingine watu mnashinda kazini labda siku zote, lakini Jumapili ni siku ya ibada. Mume anamwambia mke wangu, ninakupenda sana, leo nataka tukae tu nyumbani, tusiende ibadani kwa sababu siku zote hatui pamoja, tunashinda wapi? Kazini. Kwa hiyo mnakubaliana, mnakaa pale. Kama kuna kitu Mungu alikuwa amekiweka ndani ya mmoja wapo, kile kitu Mungu atakitoa kwa sababu umemsikiliza mtu mwingine, hujasikiliza Mungu anasemaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi ni anabeba mtu mmoja. Tumesema Adam naye hakusikilizwa. Adam hakusikilizwa kwenye huo utetezi. Ukimwangalia kuna mwanamke mmoja anaitwa Yohana. Yohana ni mke wa Kuza. Kuza alikuwa ni mfanyakazi wa Herode. Herode alikuwa ni kinyume na Injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu Yohana akawa anamtegemea, Biblia inasema alimtumikia Yesu, alihudumia Yesu kwa mali zake. Kwa hiyo mali zilizokuwa zinatoka kwa Herode zinapitia kwa Kuza, zinaenda kwa Yohana. Yohana alijua hili ni kusudi la Mungu ambalo inabidi mimi nikimbizane nalo hata mume wangu asijue, ili nitimize kile Mungu anachokikusudia. Ukisoma vizuri habari za hao wanawake walikuwa pamoja na wenzao. Hao wanawake ndio walioenda kupata taarifa wa kwanza kwa habari ya kufufuka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndio nakaribia kumalizia. Tulichojifunza, tumejifunza kwa habari la kulingoja kusudi la Bwana, na tukaangalia mambo machache kwamba wakati tukasema kulingoja kusudi la Bwana, tukaangalia mambo machache kwamba kusudi huwa halichelewi, kuchelewa ni kwa kusudi. Ndio tukaingia pale kidogo kwamba Mungu huwa anautengeneza mbeba kusudi, lakini tukasema huwa ana muda mrefu wa kumwandaa ili awe na uvumilivu, ili akipata atambue kwamba ni Mungu amenipa, ili moyo wake uimarike. Yesu asimwache akipata lile kusudi. Lakini tukaangalia kwamba unatakiwa kuimarisha uhusiano wako na Mungu, unatakiwa kwenda nyumbani kwa Bwana, unatakiwa kufanya huduma zilizopo kanisani wakati unalingoja kusudi. Usiseme unalingoja kusudi umekaa nyumbani, lingoja kusudi ukiwa nyumbani mwa Bwana. Huyu mwanamke alingoja kusudi akiwa nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo Mungu alipomtokea, ndipo kuhani alipomtamkia akiwa nyumbani mwa Bwana, akiwa anamtumikia Mungu. Na tukasema kuna mapenina ambao wanaweza wakatokea kukukatisha tamaa, kama ambavyo Penina alikuwa anamchokoza mke mwenzie anapomtumikia Mungu, hasa akienda kumwabudu Mungu. Tukasema usiwasikilize, kwa sababu hao wanakuwa kinyume na kile Mungu alichokiweka ndani yako. Lakini pointi yetu ya tatu tukasema mshirikishe kuhani kile unachopitia.
Tukasema kichwa cha nabii, kichwa cha mtumishi wa Mungu, kinywa cha nabii, kinywa cha mtumishi wa Mungu, kinywa cha mpakwa mafuta wa Bwana kina kitu cha ziada ambacho mtu mwingine hana, ambacho Mungu amekiweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukamalizia hapa kwamba kusudi linabebwa na mtu binafsi. Tukamwangalia mume wake Hana alipojaribu kumshawishi sana Hana aache kulialia, aache kuomba, aache kuhuzunika, kwa sababu yeye ni bora kuliko watoto 10. Tukasema huyu mwanaume alimshauri mke wake kwa upendo, kwa sababu alikuwa anamhurumia vile anapokuwa kila wakati amefunga, kila wakati analia, lakini hakujua ndani ya tumbo la Hana kuna Samueli. Hakujua ndani ya tumbo la Hana kuna mtu mkuu katika taifa la Israeli anaenda kuzaliwa. Ijapo ni mume wake, hicho kitu hakukijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimemaliza, naomba usimame. Karibu.